Ngimbe na solidarity hiyo.
Solidarity pamoja.
Pamoja pamoja, yes. Unit.
Asanteni sana. Jambo la pili, tumesema mbele yenu ni viongozi wa vyama mbalimbali vya upinzani. Nitavitaja vyama. Kuna DP, kuna NCCR Mageuzi, kuna NLD pamoja na UPDP. Kwa hiyo hili ni kusanyiko la viongozi 10 wa vyama mbalimbali vya upinzani. Sasa press conference yetu itaratibiwa, inaye mwenyekiti, na mwenyekiti wetu atakuwa ni Mzee Hashim Rungwe, lakini tunaye pia mwenyeji. Mwenyeji wetu ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Doros Semu. Kwa la kwanza nitampa nafasi katibu akaribishe wageni wake, alafu amkaribishe mwenyekiti aendeshe press conference hii. Asante sana, karibu ndugu Doros Semu.
Asante. Nchi moja,
Vyama vingi.
vyama vingi.
Nchi moja.
Ndugu viongozi wa vyama, ndugu wanahabari, karibuni sana ACT Wazalendo. Kama mlivyokwisha tambulishwa kuhusu shughuli yetu ya leo kwamba vyama vinakutana hapa kwa jambo ambalo mtaeleweshwa. Naomba bila kupoteza muda kumkaribisha mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa CHAUMMA Mzee Hashim Rungwe. Karibu mwenyekiti.
Asante. Asanteni sana waandishi wa habari, wageni na wenyeviti wa vyama. Tumekutana hapa ili kutoa tamko linalohusu mkusanyiko wetu huu. Namkaribisha katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Salum Mwalimu, awaletee taarifa hiyo. Asanteni sana.
Nadhani nikae au nisimame? Okay. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, waheshimiwa viongozi wenzangu kutoka vyama 10 ambavyo tumekusanyika asubuhi hii, bila kusahau wenyeji wetu chama, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi nina kazi moja tu ya kueleza kile ambacho tamko letu, nini ambacho kimetufanya tuwaite asubuhi hii, siku hii ya leo. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo mtakumbuka kwamba tarehe 4 ya mwezi huu kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa ilikutana kwenye ofisi ya msajili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupanga kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa. Na naomba muelewe vizuri, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba kazi ya kuitisha kikao, kupanga kikao na kutengeneza ajenda za kikao ni kazi inayofanywa na kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa. Kwa tarehe 4 tulikutana kama kamati ya uongozi ya vyama vya siasa, tukatengeneza ajenda za kikao, lakini pia tukatengeneza utaratibu mzima wa kikao. Na moja kati ya ajenda kubwa iliyokuwa inatupeleka kwenye kikao hicho ni ajenda ya uchaguzi wa viongozi wa baraza, lakini pia kujadili, kupitia na kushauri ili kutengeneza mapendekezo ya vyama vya siasa katika muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018. Kwa hiyo hizo zilikuwa ajenda kubwa mbili. Na kama ambavyo mtakumbuka, waheshimiwa waandishi wa habari, kwa muda kadhaa sasa, kwa kipindi kadhaa sasa, tumekuwa katika vuguvugu la kumtaka msajili wa vyama vya siasa aweze kutoa fursa kwa vyama vya siasa kuweza kuupitia muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Na katika kipindi hicho chote, kupitia vuguvugu letu hilo ambalo ndio hatimaye lilikuja likatuunganisha vyama vyote mnavyotuona hapa, na hata ambavyo vingine leo kwa namna moja ama nyingine havikuweza kuhudhuria press conference hii, tumekuwa tukimpinga Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi juu ya utaratibu anaotumia na hila za wazi anazozifanya za kutaka kutunyima fursa sisi vyama vya siasa, tukiwa ndio wadau wakuu na ndio tukiwa wahusika wakuu wa hiyo sheria. Hata jina lake linasema wazi, sheria ya vyama vya siasa, akiwa anaendeleza hujuma na mikakati kadhaa ya kutunyima fursa hiyo, ya kutuzuia tusipate fursa hiyo, lakini wakati huo huo akihakikisha kwamba muswada huo unakwenda faster ili uweze kupita kwa maslahi anayojua yeye na kwa msaada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tumekuwa katika vuguvugu hilo kwa muda sasa tukimpinga msajili wa vyama vya siasa. Sasa kwa nini tumewaita? Tumewaita kwa sababu tumeshtushwa kwanza na utaratibu uliotumika wa kuhairisha kikao ambacho tayari kilishakuwa kimepangwa na kamati ya uongozi ya baraza la vyama vya siasa ambao ndio lenye jukumu la kikao chake. Na waheshimiwa waandishi wa habari, lazima hapa mjifunze. Tunapozungumza baraza la vyama vya siasa, msajili ni katibu tu wa hilo baraza, sio msajili wa vyama vya siasa. Haingii tena pale kwa nafasi yake kwamba eti yeye ni msajili wa vyama vya siasa. Tunapokutana naye yeye anakuwa katibu tu. Ni jukumu la kuchukua miktasari ya kikao na ni jukumu la kupokea maelekezo ya baraza na kwenda kuyafanyia kazi. Yeye anakuwa katibu, sio msajili. Hana mamlaka yoyote ya kisheria wala ya kikanuni kuliongoza baraza, wala yeye hayuko juu ya baraza. Baraza hili ambalo lipo kwa mujibu wa sheria ya 2009 baada ya ile sheria ya vyama vya siasa kufanyiwa marekebisho, lipo kwa mujibu wa sheria na lina utaratibu wake, lina chombo chake ambako ni kamati ya uongozi. Lakini kimuundo, kwa sababu baraza halina secretariat, bado halijawa na secretariat, ambacho nacho ni kilio chetu, na Mheshimiwa Dovutwa pengine anaweza kakieleza vizuri kabisa, kilio chetu cha kutaka kuwa na baraza bora, imara, linalojitegemea lenyewe. Ikaamuliwa kwa mujibu wa kanuni kwamba secretariat ya baraza itakuwa ni maafisa kutoka msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hana mamlaka tunapozungumza baraza. Na sisi ndio tuliokaa na tukapanga kikao cha tarehe 21 na 22 cha baraza la vyama vya siasa kifanyike mjini Zanzibar. Sasa tumeshtushwa na hairisho la ghafla la msajili akiwaeleza Watanzania, akitueleza na sisi vyama vya siasa kwamba ameahirisha kikao, taja kwamba eti ameishirikisha kamati ya uongozi, ameshauriana na kamati ya uongozi. Tunataka Jaji Mutungi leo atoke aseme hiyo kamati ya uongozi walioshirikiana nao ni ipi, awataje. Amewadanganya Watanzania, amevidanganya vyama vya siasa. Na wakati mwingine anataka kutugombanisha sisi na vyama vyetu, kwa sababu baadhi yetu sisi ni wajumbe wa kamati ya uongozi. Aseme amemshirikisha nani? Mwenyekiti wetu wa baraza ambaye pia ni ndiye mwenyekiti wa kamati ya uongozi hakuwa na hiyo taarifa ya ahirisho la hicho kikao. Yeye aseme amemshirikisha nani? Lakini tunaelewa kwamba ameliahirisha baraza hili kimkakati, ikiwa ni mwendelezo wa hujuma zake za kutunyima sisi fursa vyama vya siasa tusipate wasaa wa kujadili mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2018. Anataka kutunyima fursa sisi kimkakati, aendelee kutuburuza ili yale aliyoyapendekeza kwa kujipa utukufu na mamlaka makubwa juu ya vyama vya siasa, hata kujipa vipengele na mamlaka ambayo yanakiuka katiba, tusipate nafasi ya kuvizungumza. Lakini wakati anaahirisha baraza kwa kisingizio kwamba eti kuna uchaguzi, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba kuna uchaguzi umeitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi unafanyika tarehe 19, na hapo katikati hapa kwenye tarehe 20 ndio ilikuwa siku ya uteuzi. Tunasema hizo ni hila, hiyo ni hadaa mbele ya Watanzania na wapenda demokrasia katika nchi yetu na ndani na nje ya nchi yetu, kwamba tangu lini uchaguzi katika nchi hii ukasimamisha shughuli za vyama? Kwamba leo tukiwa na uchaguzi mdogo au uchaguzi mkuu, kwamba shughuli zote za vyama vya siasa zinasimama kwa sababu kuna uchaguzi. Kwamba leo tukiwa na uchaguzi shughuli zote zinazohusu siasa zinasimama kwa sababu tuna uchaguzi. Tangu lini? Na ndugu waandishi wa habari, lazima muelewe hili ni baraza ambalo lipo kisheria na kila chama kina wawakilishi wasiozidi wawili katika baraza hilo. Hivi kweli leo kikao cha watu wawili kutoka katika kila chama ndio kingefanya chama kishindwe kuendelea na mchakato wa uteuzi? Hivi kweli leo wawakilishi wawili kutoka katika kila chama ndio ingevifanya vyama hivyo vishindwe kushiriki uchaguzi? Hivi ni kweli leo vyama ndio vingefanya vyama hivyo vishindwe kujigawa, wengine waendelee na baraza la siku mbili, wengine waendelee na shughuli nyingine? Ni uongo wa mchana kweupe, Na ni ghiliba kwa Watanzania wanaopenda demokrasia, mamlaka yeye na kukibeba Chama cha Mapinduzi juu ya huu mswada wa mabadiliko ya sheria tu ambao tumekuwa tunaupinga. Lakini mheshimiwa waandishi wa habari, lazima mtambue tuna taarifa sisi, na miongoni mwetu wameshiriki au wameshirikishwa au wamefuatwa, kwamba wakati anaahirisha baraza la vyama vya siasa, kikao cha baraza la vyama vya siasa kwa madai kuwa kuna uchaguzi, Jaji Mutungi amekuwa akivitembelea vyama hivi na kuvigawa, akiendeleza ghiliba yake ile ile ya kuvigawa vyama vya siasa. Leo anasema tuna uchaguzi, lakini anawarubuni baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamuunge mkono katika mswada huu, na anawarubuni wengine kwa njia nyingi kwa kuwaandalia safari zisizo rasmi wala zisizozingatia taratibu. Leo kuna baadhi ya viongozi tunataarifiwa kwamba wako mbioni kutembelea sijui mradi wa SGR wa vyama vya siasa. Yaani huku kikao kimehairishwa kwa sababu ya uchaguzi, lakini baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanafuatwa fuatwa pembeni pembeni huko, msajili na wasaidizi wake, kwa maana ofisi yake, wanaofuata kwa kuandalia visafari na vikao vingine visivyokuwa na mashiko na visivyokuwa na nia njema. Taarifa hizo tunazo, na jambo hilo linafanywa na msajili Jaji Francis Mutungi na wasaidizi wake. Tunajua hizo taarifa. Na kwa nini msajili ameahirisha hicho kikao? Na anasema eti mpaka baada ya uchaguzi, tarehe haijapangwa. Anasema mpaka baada ya uchaguzi mdogo tarehe 19. Anajua vikao vya bunge, kamati zile za bunge zinatarajiwa kuanza tarehe 14 mwezi huu, yaani tarehe 14 mwezi ujao mjini Dodoma. Vikao ambavyo pengine sisi ndio vingetupa fursa ya kupitia mswada huu, ya kutengeneza msimamo wetu na msimamo wa vyama kwenda kutoa mawazo yetu. Kwa anatuzuia leo ili vikao vikae tarehe 14, wiki ya mwisho ya bunge ya Januari, bunge la Jamhuri linaanza, na mtakumbuka huu mswada utapelekwa kusomwa kwa mara ya pili, na kwa mazoea ya nchi yetu ukisha kusomwa kwa mara ya pili, hapo hapo unafuatia na kwa mara ya tatu, mswada huu tayari unasubiri kutiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uwe sheria rasmi. Kwa ndio sababu akazuia kile kikao, kwa sababu anajua namna tulivyokuwa tumejipanga na anajua namna tulivyokuwa tunakwenda kuuchambua na kutengeneza msimamo wetu wa pamoja kama vyama vya siasa. Hataki hilo litokee. Anataka bunge limalize, sheria ipitishwe bungeni, halafu yeye ndo afurahi, ndo aitishe hicho kikao kwa ajenda anazozitaka yeye. Mimi lishe ratiba ya kikao kile cha baraza la vyama haraka iwezekanavyo. Kikao kile sio cha kwake. Na mwenyekiti wa baraza lazima ajue kwamba tunataka kikao chetu tujadili, tupange, tuamue, kwa sababu ni la kwetu, sio la kwake. Na haliendeshwi kwa hisani yake, linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea. Waheshimiwa waandishi wa habari, ni wazi kabisa kwamba hii sio mara ya kwanza pengine kwa msajili huyu mwenye hadhi ya ujaji kuleta figisu figisu na kusababisha vurumai. Na ni wazi lengo lake ni baya. Na tulivyokutana Bahari Beach, tulivyosema jambo hili ni baya, ofisi yake iling'aka. Leo anaahirisha kikao ambacho ndio ingekuwa fursa adhimu kwetu sisi kukaa na kujadiliana. Ana ajenda gani? Eti kwa sababu ya uchaguzi. Ana ajenda gani? Tunamuuliza na tunasema tunataka. Lakini pia tunasema kupitia ushirikiano wetu huu tutaendelea kuupinga mswada huu na tutaendelea kuililia fursa yetu ya kupata mawazo, ya kuweza kutoa mawazo na mapendekezo yetu, kwa sababu sheria ni ya kwetu sisi vyama vya siasa. Tunajua itawahusu na wadau wengine, lakini sisi ndo wadau wakuu na pengine ndio tutakaokuwa wanufaika ama waathirika wakuu wa sheria hii. Kwa hiyo lazima tuseme, na kwa kupitia ushirikiano wetu huu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu ya kutoa mawazo na msimamo wa vyama vyetu kuhusu mswada huu, kwa sababu ni haki yetu ya msingi, na hilo tutaendelea nalo. Aidha, tutaendelea kutumia njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunauzuia mchakato huu wa sheria hii ili tuweze kupata fursa yetu, kwa sababu mswada huu unaonekana wazi kabisa unakwenda kutunga sheria ya kidhalimu na sheria kandamizi, sio tu kwa vyama vya siasa bali kwa demokrasia, umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu, kama ambavyo tulivyoeleza pale Bahari Beach. Kwa hiyo hatutokuwa tayari sisi kama viongozi na sisi kama vyama vya siasa kuona hilo likitokea. Lakini msajili pia tunamtaka aache kuvigombanisha vyama hivi, aache kuvigawagawa hivi vyama hivi, Na mambo mengine anayofanya ambayo kwetu sisi ni tafsiri ya hongo kwa vyama vya siasa, aache. Tunamtaka mara moja aache. Lakini pia tunamtaka msajili Jaji Mutungi, haiendani tia doa majaji wenzake na kuudhalilisha mhimili wa mahakama. Kwa hayo migogoro anayoipachika kila siku kwenye vyama vya siasa, kuvigawa vyama vya siasa kwa kuendesha ile principle ya divide and rule, ajitathmini, ajipime kwamba kweli anaakisi mienendo ya uadilifu na miiko ya ujaji, na aelewe madhara yake ni kwamba anaudhalilisha mhimili wa mahakama, lakini pia anaudhalilisha hadhi ya ujaji. Baada ya kuyasema hayo, hilo ndio tamko letu na limetiwa saini na chama cha ACT Wazalendo, chama cha ADC, chama cha Chauma, chama cha Wananchi CUF, chama cha Chadema, chama cha DP, chama cha NCCR Mageuzi, chama cha NLD na chama cha UPDP. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tuko tayari kwa maswali. Na CCK tuko 10 waliotia hawa, lakini viko vyama zaidi ya hivi. Tunataka tuhakikishe kwamba vyama vinavyopinga mswada huu viko zaidi ya hivi, kwa sababu kila mmoja anaelewa kupita kwa mswada huu na kuwa sheria maanake ndiyo kifo cha chama chake cha siasa. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Karibuni kwa maswali.
Ongea.
Okay, naitwa Shabani Matutu, natokea Tanzania Daima. Swali langu ni hili: kama kikao cha baraza la vyama msajili anaingia kama mjumbe, kwa nini msimwambie mwenyekiti nyinyi mkaitisha kikao hicho? Ni swali hilo tu.
Yeah, naitwa Said, natokea Mwananchi. Nilikuwa nataka kufahamu maazimio ya mkutano wa Zanzibar ilikuwa 2019 kwamba ndio mwanzo wa Said,
Jina nani samahani? Wengine hawakufahamu bwana.
ndio mwanzo 2019 wa vyama vya upinzani kufanya siasa za majukwani. Labda hili linaanza lini 2019?
Lakini najazia hapo hapo. Naitwa Jamal, naandikia gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa Masauni alisema ole wenu kwa sababu mmesema, nafikiri Bahari Beach mlizungumzia pia kwamba sasa 2019 mtafanya siasa, yaani mtahakikisha mnafanya siasa tofauti na sasa ambapo mmezuiliwa, labda mikutano, yani kudai demokrasia. Lakini Masauni juzi amesema ole wenu mfanye mikutano ya kisiasa. Pia naomba hilo ulizungumzie, labda mnazungumziaje. Lakini pia haya ambayo mmesema mmempa matamko Jaji Mutungi, asipoyafanya nyinyi mtachukua hatua gani kama baraza la vyama vya siasa?
Uliza.
Naitwa Ahmad Juma kutoka Radio Deutsche Welle. Tayari kitanzi kinaning'inia kwa ajili yenu, na kama alivyouliza dada nikazie hapo hapo, iwapo huyu msajili ataendelea na huu mchakato, mtachukua hatua gani? Lakini pia tunafahamu kwamba sasa hivi mahakama ziko likizo, kwa hiyo hamna hata ile fursa pengine ya kwenda kufungua mahakama, au kama fursa labda ipo, mtachukua uamuzi gani katika hili kisheria?
Nadhani mwenyekiti wangejibu raundi ya kwanza hiyo.
Mimi naitwa John Mwakioga, na maswali matatu. Swali la kwanza, naibu msajili Seif Nyahoza akizungumza na BBC siku mbili zilizopita amepinga vikali madai yenu nyinyi kwamba sheria inayoenda kutungwa, mswada unaoenda kutungwa, yale mambo ambayo mnalalamikia nyinyi, kwa mfano kumfukuza mwanachama au wanachama, mnatoa nafasiri isiyo sahihi ili kuonekana kwamba mna hoja. Na amekwenda mbali zaidi, amesema mchakato wote mpaka pale mpaka sheria mpaka sasa hivi ule mswada ulipo umehusisha na umeshirikisha vyama vyote vya siasa. Sasa kuna mgongano hapa, tumwamini nani? Swali la kwanza. Swali la pili, jana Dodoma, mwenyekiti wa TLP Akiwa na viongozi wa vyama vya upinzani 10, zaidi ya 10, walifanya press conference. Katika mkutano ule amewatuhumu viongozi wa vyama vya upinzani ambao ni nyinyi kwamba msukumo wa kupinga mswada wa sheria ya vyama vya siasa mnaupata kutoka taasisi na mataifa ya nje ili kuweza kudisturb equilibrium ya serikali iliyoko chini ya Rais Magufuli. Na akasema kabisa kwamba wanao ushahidi, ndio maana wametoka hadharani wao kupingana na muunganiko wa kwenu nyinyi huu. Na akaenda na bahati mbaya zaidi katika ule mkutano wa jana Dodoma kulikuwa na viongozi wengine wa chama cha CUF. Sasa hapa kuna swali langu, wapinzani, tukichukua content ya jana ya Mrema na content ya leo ya ninyi, ni kwamba bado vyama vya upinzani wenyewe kwa wenyewe mnavutana. Wale wanasema wanaunga mswada mkono, wanaunga mswada ule mkono, na nyinyi mnasema hamkubaliani na huu mswada. Sasa hamuoni kwamba tayari hata watu wamefanikiwa kuwapasua ninyi? Swali la tatu la mwisho. Azimio la Zanzibar lilisema 2019 ni mwaka wa kudai demokrasia ambayo imenyimwa. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Freeman Mbowe katika kufunga mwaka akizungumza na waandishi wa habari alisema maneno haya haya kwamba mwaka 2018 ni mwaka wa kudai demokrasia. Lakini mwisho wa siku kila mlichokuwa mnakipanga hakikufanyika. Sasa mnatuhakikishia vipi kwamba hiki mnachokisema sasa kwenda 2019 mtakifanya kweli? Na tayari mmeshaona naibu waziri wa mambo ya ndani ameshaanza kuwatishia. Je, mko tayari kulipa gharama ya hicho mnachoenda kukidai au ni maneno yamezoeleka? Asanteni. Statement ya Mrema ipo, kwa hiyo.
Waandishi nao maswali yao huwa ya uchochezi, lakini tutayajibu. Maswali yenu ya uchochezi sana.
Basi sawa, mimi naona maswali yako mengi. Mwenyekiti amenielekeza hapa niangalie alafu tuyagawe kwa viongozi. Mimi nafikiri Shabani Mtutu Tanzania Daima anasema kwa nini tusimwambie mwenyekiti tukaitisha kikao sisi wenyewe kama Jaji Mutungi ni mjumbe tu. Tunaye hapa mwanachama mwandamizi katika baraza letu lile Mheshimiwa Dovutwa, pengine atusaidie kulijibu kwa nini tusiitishe sisi wenyewe kikao kama lilivyoulizwa na Tanzania Daima.
Ni kweli tatizo baraza limekuwa diverted na ofisi ya msajili. Amedivert malengo ya baraza, na imefikia wakati sasa tunafikiri kwamba ni muhimu kwenda kuwauliza waasisi wa baraza kwamba hivi baraza linavyokwenda ndivyo lilitakiwa liende hivi. Baraza, waasisi wa baraza wapo, Mzee Benjamin Mkapa na Mzee Karume. Hao ndio waasisi wa baraza. Na vile vile waasisi wa baraza tena ni Mzee Mangula na Maalim Seif. Kilichotokea kudaiveti baraza kuwa hivi lilivyo ni baada ya Mzee Mangula kustaafu katibu wa Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa Mzee Makamba, ambapo katibu wa baraza alikuwa katibu wa UPDP marehemu Abdalla Nasoro. Huyu katibu akiwa Zanzibar, Ikulu ikimtafuta ili avialike vyama kwa ajili ya kumthibitisha Mzee Makamba. Hapa ndipo kwenye uchochoro ofisi ya msajili ikaidanganya serikali na kuishawishi kulipa jukumu la kusimamia baraza ofisi ya msajili. Swala tu, nakuja katika swali lako, swala tu dogo, hivi baraza, ofisa wa serikali, mtumishi wa serikali, baraza, wanachama wa baraza na wenye baraza pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Hivi kikao cha wenye viti kikikaa na kutoa maamuzi, vikamshauri msajili ambaye ni mtumishi wa serikali, ana maamuzi gani? Hesabu rahisi tu. Yaani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amshauri msajili. Hiyo baraza limepotoshwa, wa baraza halijafanya kazi ya ukiwemo uchaguzi, chaguzi kuu zimepita, ikiwemo bunge la katiba na chaguzi nyingine na mambo mengine yote yanayotokea ya kisiasa, baraza halijaingia kwa sababu katibu wa baraza ambaye ndio anakubalika kisheria ni mtumishi wa serikali, na wale ambao anabidi aliwapelekea ni mabosi wake, hawezi kwenda kuwaona. Kwa hiyo ndio maana tunadai kwamba, kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba baraza linataka uhuru wake, litoke katika mikono ya serikali. Na hili alilipigania sana mzee Mapuli, na hili alilipigania sana marehemu Songambele nani Ngombale Mwiru, kwamba baraza lisiwe sehemu au taasisi ya serikali, baraza liwe NGO huru. Tumeyazungumza hayo sana Sheraton. Sasa basi, kwa mujibu wa muundo wa sasa hivi ambapo baraza linabidi liandikiwe agenda, kikao cha baraza kiandikiwe agenda na katibu wa baraza ambaye ni msajili. Mwenyekiti hawezi kuitisha baraza bila msajili, bila kushauriana na msajili. Na msajili sasa hivi ameshaingia mitini, anaona kwamba sasa baraza linamtoka. Na hata hiyo oda iliyokuwa huko kwamba kuna vyama 10 viko Dodoma sio kweli. Kuna vyama havikwenda. Sisi ndo tuna margin nyingi, representative nyingi katika umoja huu, na ndiyo sababu ya kuahirisha baraza, kwa sababu wanajua agenda zao zisingefanikiwa katika kikao cha baraza. Kwa hiyo tunasema kama alivyosema mwenzangu hapa, ajitathmini mwenyewe, na vile vile itambulike kuwa na watu Dodoma na kuwa na watu Dar es Salaam. Uhuru ulipata misukosuko hii moja. Kuna watu walikwenda Yuno kusema sisi bado uhuru, na kuna watu walikwenda Yuno kusema tunataka uhuru. Walioshinda wako wapi? Watu wa haki walishinda na watu wa batili walishindwa. Kwa hiyo itegemewe hata sisi tukiwa hatupo, lakini haki itashinda katika nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa Dovutwa. Kuna swali kutoka kwa Saidi, anasema mwaka 2019 kwa mujibu wa azimio la Zanzibar ni mwaka wa kudai demokrasia. Sasa tumejipangaje? Nafikiri Saidi ulivyouliza, si ndio? Kwamba tumejipangaje? Nitamwomba Mheshimiwa Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo dada yangu Doro alijibu, kwa sababu na yeye alishiriki hicho kikao, kwa anaelewa yale ambayo anadhani kwa wakati huu tunaweza tukayatoa kwa public, basi ayaseme. Yale ambayo bado yanasubiri michakato ya ndani ya vyama, basi anaweza akaendelea yakasubiri. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Asante. Kwa mujibu wa tamko la Zanzibar, tulikuwa very clear kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wa kudai demokrasia, na kama nilivyofahamu tulikuwa tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuitisha mikutano ya hadhara katika vyama vyetu na kudai demokrasia pia kwa njia nyingine mbalimbali ambazo mtatangaziwa ile tamko litakapokuwa ratified na vyama vyote.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo. Jamal Mwananchi yeye anasema Masauni ametoa kauli, ole wetu. Ningetamani nimjibu, lakini anaweza akasema ninamnyanyasa kwa sababu ya uchaguzi wa Kikwajuni Zanzibar. Mimi ninaomba hebu hili nimpelekee Mheshimiwa Mketo ili aweze kusema, anatuambia ole wetu. Na hapo hapo unganisha Jaji Mutungi asipofanya haya tunayoyapendekeza au tunayomweleza atafanya nini? Karibu sana Mheshimiwa Mketo.
Asante, asante. Ni
Hatumpati. Basi hebu
Wanakuomba asimame kwanza.
asimame hapo.
Nenda pale, pita karibu kwa mviringo hapa ya.
nisimame, kusimama tu hapa inatosha.
Kamera zikunasa.
Hapa naonekana eh? Hapa naonekana sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nikushukuru sana na niwashukuru pia waandishi wa habari.
Swali la mwandishi pale juu ya Masauni, Yusuf Masauni na mkwara wake wa ole wetu. Mimi naomba niwaambie kwamba tutakuja kujadili namna ya kuvuka mtoni tukifika mtoni kwenyewe. Haya mambo ya ole wetu ni mambo ambayo yeye analinda ugali wake. Ni lazima atoe kauli hizo kumridhisha rais ambaye ni mteule, yeye aliyemteua aone kwamba kuna jambo ambalo amelifanya. Lakini hata siku moja umma haujawahi kushindana na serikali, serikali umma ukashindwa. Haijawahi kutokea siku moja. Hili ni jambo la taifa, ni jambo la Watanzania wote, ni jambo la kila mpenda haki na mpenda mabadiliko. Kwa hivyo tunamwambia Masauni, wakati ukifika tutakuja kukutana hapo kwenye mto namna ya kuvuka. Lakini swala la mikwala ya ole wetu, mimi nadhani jambo ambalo anamfurahisha tu rais, kwa sababu ni mtu ambaye amemteua ili kuonyesha na yeye kuna tamko ambalo ametoa, na atamwambia kwa Mheshimiwa Rais, ulinisikia wakati nawachimbia mkwara wale watu. Lakini mkwara wa kawaida, na mimi na uhakika kabisa, hasa sisi CUF ambao tushazoea hizi taratibu hizi za mikwara midogo midogo, mimi nafikiri jambo ambalo tutakaa chini tutaratibu, na nina uhakika wakati ukifika mikutano tutafanya, maandamano tutafanya, kwa sababu ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya nchi, ni haki ipo kwa mujibu wa sheria za nchi. Yeye anaongozwa na sheria na sisi tunaongozwa na sheria. Mikwara mingine ambayo ipo nje ya sheria hatuwezi kuiruhusu. Wakati ukifika tutakuja kufanya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mketo. Deutsche Welle wameuliza kitanzi kinaning'inia. Tutafanya nini kama jaji akipuuza? Nafikiri hilo limeulizwa pia na Jamal kama sikosei. Jamal nalo hilo pia ameliuliza. Nitamwomba Mheshimiwa Ng'ong'o Lasisti basi vizuri sana. Basi mimi niseme tu hili la kwamba la jaji akipuuza, kwa sababu kuna maswali kuna maswali mengine ambayo nafikiri atakuja kuyajibu la Mrema. Tuko vizuri waheshimiwa waandishi wa habari lazima muelewe tuko vizuri kweli kweli.
Nitalijibu mwenyewe. Yeah.
Labda Mama Mtikila, kama jaji akipuuza haya, ni moja kati ya mama mwandamizi katika vyama vyetu vya upinzani. Jaji Mutungi akipuuza, tunafanya nini? Haya tunayoyasema. Karibu sana mama.
Asanteni viongozi wenzangu na asante wanahabari. Sasa hawa wanahabari nyie ni wananchi, na hili swala linatuhusu, ila sasa maswali ni lazima mjibu ikiwa na nyie majibu mnayo. Hili swala hili jibu mnalo, lakini kwa kuwa mmelileta kwetu tutashirikiana. Jaji Mutungi ni jaji na mmemsikia katika tamko letu jinsi tulivyoongea kuwa ni lazima athamini ethics zao na ni lazima akumbuke yuko pale kisheria. Hatujakaa kuongea, lakini namna ya kumdhibiti na kudhibiti ofisi ya msajili tunayo, ila sasa tukipreempt sisi huku wenyewe tutakuwa tunashindwa, tunafanya kushindwa sisi, ila ninawahakikishia kuwa kama hatakubaliana na hili, na nina uhakika Mutungi ni mwanadamu. Kwetu ninakotoka wanamsema kuwa usimpige tumbili ukimwangalia usoni. Ni nyani, nyani ndiye ana kidogo anafanana na wanadamu. Usimpige wakati ukimwangalia usoni. Kwa hiyo na yeye anajua kuwa anachokoza watu wanaoelewa haki zao na wanaoelewa tutalindaje na kuzidai haki zetu. Asante.
Asante sana Mama Mtikila, moja ya mama viongozi waandamizi kabisa katika siasa za upinzani. Maamuzi gani ya kisheria tunaweza tukachukua? Mahakama zimekwenda likizo na vitu kama hivyo. Sasa tunafanya nini? Pengine Mheshimiwa Rungwe ambaye pamoja na kuwa kiongozi mwandamizi lakini pia ni wakili msomi.
Ya, mimi ningependa kusema kwamba mahakama kweli zimekwenda likizo. Unajua, kwa lugha nyepesi ya kawaida watu wanaweza kufikiri mahakama imefungwa. Mahakama haifungwi, kwa wanakwenda likizo na kutabaki pale majaji. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote tutaliona kwamba hili linafaa kufikisha mbele ya vyombo vya sheria, tutakwenda mahakamani. Kama tutaliona iko jambo la lazima sisi tukimbilie mahakamani, basi tutakwenda mahakamani, na kama hakuna jambo hilo, Endelea kukaa hivi bila kwenda mahakamani. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti Rungwe. Tumemaliza Deutsche Welle. John Blogger ameuliza, Sisti anasema tunatafsiri vibaya hiyo maana ya kwamba kufuta wanachama. Sasa sijui kwa nini anakimbilia kipengele kimoja tu. Sisi tumetaja vipengele zaidi ya 20 vyenye upungufu mkubwa wa kisheria, wa kikatiba na wa kidemokrasia. Sasa kwa nini anakimbilia tunatafsiri kifungu kimoja tu? Sisi hatujataja kifungu kimoja. Na kama alidhani kuna tafsiri nzuri aitoe basi. Maanake pale wameandika vizuri kabisa to suspend any member. Sasa anataka kutuambia, lakini Mheshimiwa Mng'ong'o ni mzoefu sana katika siasa za baraza la vyama vya siasa akimwakilisha katibu mkuu wa NCCR Mageuzi katika press conference hii. Karibu tafadhali. Na ningependa labda usogee huku, usogee huku. Lakini pamoja na hilo ueleze kwamba mchakato huu umevihusisha vyama vya siasa kama ambavyo Sisti amewaeleza Watanzania. Karibu sana.
Naitwa Christian kuwakilisha wa hili tamko, na asante ndugu waandishi wa habari. Labda niongezee tu pale aliposema waasisi wa baraza ni Mheshimiwa Mkapa na Mheshimiwa Karume. Hili baraza lilitokana kwanza na maazimio ya mwafaka wa mwisho kabisa wa CUF na CCM katika azimio namba 16 na azimio namba 17 ambayo lilisema kwamba wakati huo lilikuwa na jadiliana na vyama viwili tu, CUF na CCM. Wakaona kwamba kuna umuhimu sana wa kupanua wigo kwamba iundwe kamati ya mashauriano ya kitaifa ya hivi vyama ambavyo ikitokea matatizo kama haya, migogoro kama hii, basi vyama vitakutana na kuweza kushauriana na kutoka na kauli moja kama vyama vya siasa vya Tanzania. Ndio hapo mchakato wa kuunda baraza ukaanza, na ndipo makatibu rais wakati Mkapa alimwelekeza katibu mkuu wa CCM Mzee Philip Mangula aitishe kikao cha makatibu cha kuanza kuratibu swala la baraza. Kwa hiyo historia yake ndio hiyo. Sasa kuhusu ndugu yetu sisi ni kwamba tayari kulikuwa kuna kikao cha baraza na moja ya agenda ni mswada. Vyama tayari vishaanza kuwa na wasiwasi na haya yaliyomo kwenye mswada. Yeye angejibu kwamba ni afadhali mmeshaanza kuona, kumbe kuna maoni mengine mbadala. Kwa hiyo tutaenda kwenye kikao cha baraza tukaanze kujadiliana kuhusu ambao nyinyi mnaona na sisi tunaona, ili tutoke na tafsiri ya pamoja. Kwa hiyo hakuwa na haja yeye kujibu kwenye vyombo vya habari hilo swala. Ilikuwa inatakiwa tukutane Zanzibar, sisi tunatoa na tafsiri. Kwa sababu ndio tulikuwa moja ilikuwa ni agenda hiyo ya kwenda kukutana na kujadili hivi vipengele ambao hizi na sisi tunapotosha. Sasa katika kikao pale ndio tunaweza kujadiliana vizuri. Nyinyi mlivyozungumza katika tamko lenu, kwa sababu halikuwa siri. Tulisema kwamba kuna mambo moja kwa moja mbili tatu ambayo tunaona. Sasa wao kama katibu ambao wamepeleka kule, sasa ndio tungeweza kutafsiriana vizuri. Weze au ama sasa katika na tafsiri sisi tumeelewa hivi, turekebishe sehemu ya statement kwamba isisomwe hivi, baada hapo tunatoka na kwa hiyo tulikuwa naona kwamba sisi hakuwa na haja ya badala yake wameona kwamba kweli kuna hoja nzito. Matokeo yake wameahirisha kikao cha baraza ili kutoa fursa ya kujadiliana kama vyama, ili baada ya baraza tutoke na kauli moja kwamba tunaiendeaje kamati ya bunge ya kuratibu maoni. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mng'ong'o, namwakilisha katibu mkuu wa NCCR. Swali la tatu la John Blog anauliza, Dodoma, jana mwenyekiti wa TLP na vyama 10 vimetoa tamko, na hii inaonyesha sasa sisi wenyewe wapinzani tumeshameguka meguka. Tafadhali hebu tueleze. Na tumesema na taarifa tunazo. Karibu tu hapo. Na ueleze taarifa tunazo hata umefikaje fikaje Dodoma.
Nakushukuru mwenyekiti, naibu katibu mkuu wa Chadema na viongozi wote wa vyama vyetu tulivyoshirikiana kwenye jambo hili. Naitwa Renatus Mwabi, ni katibu mkuu wa chama cha CCK ana, lakini pia na kujazilizia hiyo kauli ya Mrema au kuifuta, niseme tu kwamba itoshe kusema kwamba Mrema tuseme ni babu yangu, maana anaweza siwe baba akawa babu. Amepoteza legacy yake.
Tuliyokuwa tunaifahamu wakati huo, kwa NCCR akiwa wapi, tulijua Mrema alifanya nini kwenye nchi. Lakini sasa Mrema ameishiwa kwa sababu tayari amefungwa. Nyie mnajua kabisa kwamba ni mwenyekiti wa parole na ni uteuzi wa rais. Lakini mbali ya hiyo, Mrema alikuwa anasubiri nini kwenda kutembelea Standard Gauge kabla ya ile baraza kuahirishwa? Mimi nilikuwa mojawapo wa miongoni ya watu nilioalikwa. Nilipigiwa simu tarehe 19. Nilipigiwa simu saa 3 asubuhi. Nikaambiwa bana, kuna safari ya dharura ambayo imetokana na kuvunjwa kwa baraza la vyama Zanzibar, kikao ambacho kitakuwa kifanyike Zanzibar. Kuna safari ya kwenda Dodoma ya kutembelea mradi wa Standard Gauge. Nikamhoji huyu aliyenipigia simu, kuna umuhimu gani wa hiyo ziara ya kutembelea mradi wa Standard Gauge na ili hali kuna jambo kubwa na zito ambalo ndilo linaweza likatamalaki kutokana na mtizamo wa nchi yetu kidemokrasia tunakwenda kulijadili. Mbona mwenyekiti wa baraza hajasema hili na wala wajumbe hatuna taarifa, na mimi nilipo hapa tayari na tiketi? Akasema mimi ndio nakwambia baraza limeahirishwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikamwambia, kwa hiyo ni nini kinachofanyika? Akasema uje pesa ya kujikimu. Nikamuuliza imetolewa na nani? Akasema imetolewa na msajili wa vyama vya siasa, kwa kutegemea kwamba yale mahusiano ambayo tulikuwa nayo wakati huo walijua ninayo na nitaweza kuwasaidia nitaweza kusaidia kwenye hiyo masi ya kupata huo wingi wa hivyo vyama. Na bahati mbaya sana wametumia uongo wa kusema vyama zaidi ya 10, sio kweli. Tuko na mama Christopher Mtikila ambaye ndio kiongozi mkuu wa chama cha DP. Yule ambaye anasema ni DP wana mgogoro na ana mgogoro na viongozi wake, anatambuliwa na msajili kama vile msajili anavyomtambua Maalim Seif nani Profesa Lipumba, sorry. Vyama vilivyoko kule ni 7. Tukitoa DP kwa maana ya uhalali wa viongozi wake wote tunao hapa. Kwa hiyo yule aliyoko kule ni kijana anayetumika